Fanya kipofu. Yesu akasema na kuwafanya vipofu kuona tena. Machungu yanakufanya unakuwa kipofu. Na kama umekuwa kipofu, naomba niwaambie wana mama mlioko hapa, machungu unapoyaweka moyoni mwako, maumivu unapoyaweka moyoni mwako, when you bank the pain moyoni mwako, huwezi kuona mambo. Unabaki tu kuambia watu wengine, na mimi nitamani na mimi niwe namiliki nyumba, nijenge nyumba za kupangisha. Kila kitu wewe kwako ni past tense. Uliwahi kutamani, uliwahi kutamani, uliwahi kuota, uliwahi kuwa na ndoto huko nyuma, alafu unaona watu wanavifanya ndoto zako zote. Jamani, kama ameniiga huyu, hajakuiga. Unaachwa. Kwa nini? Una maumivu. Ukiwa na maumivu huwezi kuona. Unakuwa blind. Huwezi kutazama. Naomba niwaambie watu wa Mungu, maumivu yanaua vision. Kuna mtu ananielewa? Kati ya tabia moja ya watu wenye vision, hawatakiwi kubeba nini? Pain. Kwa sababu maumivu yanaua pain, yanaua vision. Pain kill the vision. Unaweza kusema zamani nilikuwa na mpango wa kuwa hivi, nijenge shule yangu mimi, niwe na watoto wa kindergarten, mimi unafurahia. Hamna kitu. Kwa nini? Unabeba maumivu. Sasa hivi vision yako moja tu, maumivu na visasi. Na bahati mbaya kila kisasi unachowaza hakitokei. Tabia ya nne, maumivu na machungu moyoni yanakurahisishia mazingira ya kutenda dhambi. Ile Efeso anavyosema, mweni na hasira, mweni na hasira lakini msitende dhambi. Unapokuwa na maumivu, unapokuwa na machungu, yanakufungulia milango ya kuwa rahisi kutenda dhambi. Na ndiyo maana watu ambao wana maumivu ndani yao ni rahisi sana kusengenya. Uongo kweli? Watu ambao wana maumivu ndani yao ni wagumu sana kusamehe. Uongo kweli? Watu ambao wana maumivu ndani yao ni rahisi sana kuwaza mabaya kuhusu watu wengine. Ni rahisi sana kuwaza mabaya kuhusu watu wengine. Hakuna mtu ambaye ana maumivu ndani yake aliye positive hata mmoja. Wote ni pessimist, wote wako negative. Hata mwambie mama nani umependeza. Nimependeza lakini hii ya huku ndio ya kwangu, hii ya juu si yangu. Hawezi kuwa positive. Hawezi kuwa positive. Yani hawezi kuwa positive akakubali kwamba namshukuru Mungu nimependeza. Umeimba vizuri, namshukuru Mungu. Hawezi kwa sababu yuko negative. Kuna mama mmoja namsaidia. Alikuwa kila akipata mimba akifika mwezi wa 6 ile mimba inatoka. Ana mtoto mmoja ambaye alimzaa, lakini mtoto akapata changamoto. Sasa zile changamoto za mtoto wa kwanza zikamtengenezea negativity na hofu. From that time ametoa mimba 4. Na zikifika tu mwezi, yani zikaribia mwezi wa 5 kufika wa 6, anaanza ile hofu, anaanza kuogopa, anaanza kuwa negative. Na hii Mungu wa mbinguni itatoka, na anavyosema inatoka, na inafanya nini? Inatoka. Amezika, amezika, amezika. Nikamwambia mume wake, nenda kwa gynecologist wote the best hapa Dar es Salaam. Pay money kama inawezekana. Mkimaliza wote naombeni tuonane. Wameenda kwa psychologist pale Dar es Salaam, kwa gynecologist wengi sana. Kwa last time wameenda wakamaliza na Dr. Shafik. Wakamaliza kila kitu. Nikamwambia sasa njooni tuongee. Nikamwambia mama, nakwambia mbele ya mume wako, shida yako sio shida ya kiafya. Umebeba pain. Umebeba hofu. Na ile hofu inakusababisha unakiri negative. Na every time unavokiri negative kinatokea. Maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake. Kwa every time akipata hofu anasema hii yani haifiki, hii haifiki, na kweli haifiki. Nikamwambia sasa naomba uniruhusu mimi na ninyi tufanye safari ya positivity. Tukiri. Maandiko yanasema aliye masikini aseme mimi ni tajiri, aliye mgonjwa aseme mimi ni mzima. Huwa nawafundisha watu nasema yule let the poor say I am rich. Wakati the poor say I am rich, he is not rich. Kwenye ile mithali anasema anaucheka wakati ujao. Ukiwa na ujasiri wa kuongea ya kule, Bwana asifiwe sana, ndio utayaishi. Unachokiri ndio kinachotokea. Tukafanya maombi, tukatubu, tukaongozana sala ya toba, ngoa roho zote, kusoma hofu yalikuwa ameshapanda matatizo makubwa sana.
Alikuwa hawezi kusafiri akalala nje ya nyumbani usiku kwa sababu zile hofu zilianza kuja sasa kudevelop hofu kuhusu mtoto wake, kwa sababu mimba 4 zimetoka. Kwa hiyo hofu kubwa imemea kwa mtoto wake huyu mmoja kwamba chochote kisije kikamtokea. Haruhusu hata mtoto aende shule tena kwa sababu asije akapata tatizo nikamkosa na huyu. Tukaanza maombi, tembea naye, imani, tuma maneno kila siku asubuhi. Nikamwandikia maneno ya kukiri ili kuondoa zile negativity zoko ndani yake. Kwa mara ya kwanza mwezi uliopita amesafiri na mume wake, ameenda Nairobi, amekaa wiki nzima. Mume wake ananiambia kwa mara ya kwanza haoti, hakumbuki nyumbani. Nikamwambia safari ndio imeanza. Kabeba mimba. Wiki hii anakatiza, wiki hii anakatiza ile risk time wiki hii. Jana nimemtumia message. Jana asubuhi nilikuwa airport. Jana asubuhi nilikuwa nimetoka Kahama na Mwanza, nimerudi Dar es Salaam. Nikiwa airport ndani yangu Roho Mtakatifu akaniambia nimtumie verse ile inasema kumtegemea Bwana na kuto kutegemea akili zako mwenyewe. Lean not into your understanding. Nikaicrop kwenye Biblia nikamtumia. Akaniambia Dr. Chris, everything is fine. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Na nimemwambia Mungu, Mungu mpe huyu mtoto awe shahidi wa kuwaambia wengine kwamba unaweza kuzunguka kwa magynecologist wote na bado ukabeba roho ya negativity na usipate mtoto, lakini ukirudi madhabahuni ukaamini Mungu anaweza kukutoa mizigo yako, unaweza ukapenya katika jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Sasa wakati nakufundisha hii, sijui umebeba maumivu gani. Unaweza ukaniangalia hapo unasema huyu doctor hajui tu maumivu mimi nilibeba. Mimi nimefumania mume wangu live hivi, nimeona waliofumania hivi, nimeona hivi. Mama mmoja akaja kusema kama Mauki, mume wangu mimi ni waziri. Waziri Mauki, waziri. Nimemkuta kwenye banda la mkaa. Kakamata usigeli. Nikamtania nikamwambia ulianza kuona nini cha kwanza, usigeli au gunia la mkaa? Nilimtania maana alikuwa moto sana, nikasema ngoja nimtanie ili afanye nini? Ashuke kidogo. Nikamwambia cha kwanza uliona nini? Gunia au usigeli? Baba kashika usigeli. Alafu baba profesa, bila Yesu profesa kwenye mkaa. Sijui umebeba maumivu gani. Hivi unanielewa? Sijui umebeba maumivu gani. Kuna wengine mnani uko hapa, hujawahi kupendwa na baba yako mzazi, hujawahi kupendwa. Alafu alienda zana mwanamke mwingine akasomesha kule, wakaendelea wale wakati mama yako wewe ndio wa ndoa. Alafu una maumivu na baba. Naomba nikwambie, hata uwe na maumivu na baba, yule baba will never change. Ndivyo alivyo. You need to change you. Do you hear me? You need to change